Za mchana jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni kwa kuweza kujitokeza kwa wingi wenu na mtuwie radhi kwa muda ambao tulikuwa tumesema tutaanza mkutano wetu. Kulikuwa na sababu zilizo nje ya uwezo wetu ambazo zimesababisha kuweza kupata muda wa ziada zaidi, kwa maana kuanza muda tofauti na ule ambao tumepanga. Kwa hilo mtuwie radhi. Lakini mbele yenu nipo pamoja na makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF, Wakili Benjamin Kalume, ambaye atatupitisha katika lile ambalo wamekuja nalo kutoka katika kamati ya uchaguzi ya TFF. Lakini mwanzoni pale yupo mwanasheria wa TFF, Rahim Shaban. Makamu mwenyekiti, karibu, mbele yako ni waandishi wa habari ambao wako tayari kuweza kukusikiliza.
Asanteni ndugu waandishi wa habari. Kama nilivyotambulishwa, majina yangu ni Benjamin Kalume, ni makamu mwenyekiti kamati ya uchaguzi ya TFF. Kwanza awali ya yote, ni waombe radhi kwa muda ambao nilipanga kuja kuongea na waandishi, kwa sababu ambazo zimetokea zisizozuilika, sorry, nikashindwa kufika kwa wakati. Kamati ya uchaguzi ya TFF iliweza kwa mujibu wa kalenda ambayo ililetwa kwenu, iliweza kukaa kikao cha mchujo, na ifuatayo ni taarifa ambayo tumeweza kuiandaa na kuileta kwa umma. Mchakato wa uchaguzi unaendelea vizuri na kwa mujibu wa kalenda, uchaguzi kuanzia Juni 16 hadi 18, 2021, ni kipindi cha kubandika majina kwenye bao za matangazo orodha ya awali kwa wagombea. Kamati ya uchaguzi ilikutana Juni 13, 2020 kwa ajili ya kupitia fomu zote zilizorejeshwa na waombaji uongozi kwa ajili ya uchaguzi wa TFF ambao utafanyika Agosti 7, 2021. Hivyo kwa mujibu wa kanuni 11 11(2) ya kanuni ya uchaguzi pamoja na kalenda ya uchaguzi, leo kamati ya uchaguzi inatangaza kwa umma majina ya waombaji waliopita mchujo wa awali. Kwa ambao hawakupita, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi tayari wameshapatiwa barua na kufahamishwa kukwama kwao. Katika uchambuzi wa awali, wote hawakufanikiwa kuvuka hatua hiyo. Ni wale ambao hawakukamilisha matakwa ya kimsingi ya kikanuni. Kwa ufupi zaidi ni kwamba hawakukidhi vigezo vya msingi kabisa vya kikanuni, na ikumbuke kuna baadhi ya mapungufu ambayo kamati ilibaini kwenye mchujo wa awali, mfano kutojazwa kwa ukamilifu ama kutokuwepo pia kwa udhamini ama kwa lugha ya kigeni wanaita endorsement, na nakala za vyeti, vitambulisho vya kitaifa kutothibitishwa kisheria, na hili pia ilikinzana na kanuni ya uchaguzi namba ibara ya 10 ndogo 3 na 10 ndogo 4 na 10 ndogo 5 ya kanuni za uchaguzi wa TFF 2020, 2021. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliainishwa, lakini wale waliokuwa wamechukua fomu kujaza walishindwa kuvitimiza. Kwa hiyo kwa hatua ambayo inafuatwa kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi ni usaili Hivyo tutatoa msisitizo wa waombaji wote ambao waliopita hatua ya awali kufika katika usaili na vyeti vyao halisi, pamoja na uthibitisho wa uzoefu na katika uongozi ambao ni jambo la kikanuni. Kamati pia ya uchaguzi inasisitiza kuwa ipo kwa ajili ya kutenda haki, hivyo haitamwonea mgombea yoyote kwa sababu inaongozwa na katiba ya TFF pamoja na kanuni za uchaguzi. Sasa katika maeneo ambayo au majina ambayo tuliweza kuyapitia na kubaini nini kilijiri, ningependa pia jamii iweze kuelewa hili kwamba nitawaelezea kwa nafasi ya rais wa TFF. Aliyechukua fomu anaitwa Ally Mayai Tembele. Kwa mujibu wa fomu aliyokuwa ameijaza ni kwamba alitakiwa apate endorsement 5, lakini aliwasilisha kwenye kamati ama fomu yake iliambatana na endorsement moja tu, ambapo ni tofauti na kanuni za uchaguzi kwamba inamtaka mgombea wa nafasi ya urais awe ametimiza hiyo kigezo kimojawapo cha kupata endorsement 5. Na kuna vitu ambavyo pia katika fomu yake tuliweza kuvibaini na ambavyo vilipelekea kuto kuweza kupita katika mchakato wa mchujo wa awali. Kuna mfano ibara ya 9 ya kanuni za uchaguzi, alitakiwa akamilishe fomu pamoja na ile national ID, lazima iwepo ile kile cha kitambulisho cha utaifa, pamoja na ibara ya 10 kifungu kidogo cha 3, nacho hakuweza kucomply, hakumeet kipenge, amini article 10 ya sub article 4, hakuweza kumeet. Na katika ile fomu ya kujaza alitakiwa vyeti vile ambavyo ni nakala awe amevicertify au kuvithibitisha kwa kamishina wa viapo. Hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kamati ikaona hajakidhi vigezo vya kuendelea na mchakato. Wa pili katika nafasi ya urais ni Ali Saleh. Huyu hakuwa na endorsement ya aina yoyote, na alikadhalika pia hakuweza ku certify ama zile nakala zake kuzihalalisha kwa kugonga mihuri yale ya kwa kamishina wa viapo, hakuweza kufanya hivyo. Pia kwa mgombea Evans Mgeusa, amemeet requirement au amekidhi vigezo, na yeye alipata endorsement 5 na aliweza kupita. Mwingine ambaye tuliweza kupitia fomu zake ni Hawa Mniga, yeye amepata endorsement 6. Na aliweza kumeet vile viambatanisho vyake au vile vyeti ambavyo ni nakala aliweza pia kucertify. Na aliweza pia kujaza fomu kikamilifu, kwa sababu kuna baadhi ya wagombea Kujaziwa fomu ile kupitishwa aidha na katibu wa FA ya mkoa hawakuweza kupitisha, na ni sehemu mojawapo ya utambulisho. Ile eneo pia nao walishindwa kulifanyia kazi wagombea. Kuna mgombea mwingine ambaye tulipokea fomu zake pia na kuzifanyia ukaguzi ni Oscar Oscar. Huyu hakuweza hata kupata endorsement, hakuweza kupata endorsement. Na mwingine ambaye tulipitia fomu zake ni ndugu Wallace Karia, yeye aliweza kupata endorsement 18. Na fomu yake ilikuwa kamilifu. Hiyo ilikuwa nafasi ya rais. Kwa nafasi ya kamati tendaji, kanuni ilimtaka mgombea awe na at least endorsement moja, na kwa upande wa zoni namba 1, ambayo zoni namba 1 alikuwa mgombea anaitwa Athmani Kambi. Huyu Athmani Kambi